Tupo kwenye kampeni ya kupanda miti ambayo inaendeshwa na Halmashauri ya Jiji la Mbeya, ambapo wana target ya kupanda miti katika kila eneo, na mimi kama mkuu wa wilaya ninaendelea kuiongoza kampeni hii kwa kufanya uzinduzi wa kupanda miti katika maeneo tofauti tofauti. Nia na madhumuni, kwanza kuzuia maafa makubwa yanayotokana na mafuriko katika maeneo yenye mabonde kama mnavyoona, lakini pia kuendelea kuhifadhi mazingira yetu. Katika eneo hili ambalo liko chini ya bonde la skimu ya Uyole ya wakulima, limepitiwa na mafuriko kwa mwaka huu yaliyosababisha uharibifu mkubwa kwa wananchi wa kata ya Uyole, kata ya Iganzo, kata ya Iduda na kata ya Nsalaga na kata ya Igawilo. Sio Iganzo, Igawilo. Kwa hivyo maeneo haya yamepitiwa na mafuriko, lakini njia kubwa ya maji ilikuwa ni hii mnayoiona hapa. Kwa hiyo baada ya kuja kufanya ukaguzi wa eneo hili, tumekubaliana na wananchi wa eneo hili pamoja na mheshimiwa diwani na mwenyekiti wa eneo hili tupande miti kwenye eneo hili ili kuzuia mmomonyoko zaidi wa hili korongo ambalo limejitokeza. Kwa hivyo niendelee kutoa wito kwa wananchi wa eneo hili tushirikiane kupanda miti kwa kiasi kikubwa ili kuzuia mmomonyoko huo. Lakini nimepiga marufuku na leo narudia kuchimba mchanga kwenye hili korongo ambalo linapitiwa na maji. Hatua kali za kisheria zitachukuliwa. Zipo sheria zinazodhibiti uharibifu wa mazingira, tutazitumia na watakaohusika watapelekwa kwenye vyombo vya sheria ili wachukuliwe hatua. Kwa hiyo hilo ni moja. Lakini lingine, tunapanda miti. Miti hii itapandwa kwenye maeneo ambayo kimsingi yanamilikiwa na wananchi, ni mashamba yao. Kwa hivyo kama mti utapandwa kwenye eneo ambalo kuna mahindi, maelekezo ni kwamba utabidi utunze mti huo na uuache, usiuharibu. Ukiuondoa mti huo, sheria ya uharibifu wa mazingira itachukua mkondo wake. Tutachukua hatua, kwa sababu lengo sio tu kuzuia maafa yanayoweza kutokana na mafuriko, lakini lengo lingine pia kuzuia rasilimali ardhi isiharibike. Kwa hiyo kama unalima pembezoni mwa kingo, maana yake ni kwamba utegemee mwakani shamba lako litaendelea kupungua kutokana na mmomonyoko. Kwa hiyo tutaweka miti pia katika maeneo hayo ili kuhakikisha kwamba tunazuia hiyo hali ya mmomonyoko. Samia Suluhu Hassan oye! Tunatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kutunza na kulinda mazingira yetu. Kazi iendelee.